Benchika mimi nataka nimpa 60% kwamba anaweza kawa kocha, ila mpaka wampange. Na Konchika kama huyo kocha kama wanampa mshahara wamuongezee. Kwa kuwa kwa kifupi huyu kocha wa Simba naona anapambana, lakini wachezaji anaowachezesha ndio wadogo. Wachezaji wanaochezesha wale ndio wamezeeka. Tukiangalia Saido anawahi kuchoka, akikimbia haraka anawahi kuchoka, Kanuti anachelewa kugeuka. Tukiangalia ni kocha pale, ninachoona sasa hivi kadiri kwanza na makipa. Kwanza nafundisha makipa ili nijue kudaka. Ila wachezaji wa Simba kwa sasa hivi inabidi kwamba waongezewe kiwango. Waangalie kwanza, kwanza nilikuwa nataka nitoe ushauri kwamba Simba wamuite kwanza huyu bosi wetu au tuseme rais wetu awape ushauri kwamba fanya moja mbili tatu, ila wakitaka kuleta ule ubabe watakuja kufungwa. Simba kapambana hapa akamfunga JKT goli moja, lakini amepata nafasi kama sita hivi za kumweka JKT. JKT angekuwa na kufa tano. Sasa JKT akikutana na Yanga Africa, simempiga tano mimi, anakufa 10. Ndio watajua kwamba Yanga Africa timu kubwa duniani.
Sawa sawa. Bwana, wewe unajiita shetani, lakini tumeona hivi karibuni katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikionekana mashabiki wa Yanga na viongozi mkimtupia majini Fiston Kalala Mayele. Wewe kama shetani, hii unaizungumziaje?
Mimi nataka niongee ukweli ni kwamba washabiki wa Yanga na viongozi wa Yanga, huyu alivyoenda Upiramidi alienda na kiwango chetu kikubwa. Aliyofika Upiramidi kweli akapiga pira. Kule kuna wachezaji wakawanyima namba. Kwa hiyo tulivyokuja kuangalia mechi kwamba Upiramidi wakampiga Mayele jini. Kwa hiyo kimvuli wakakiwekeza Yanga. Kwa hiyo inaonekana kama Yanga tumempiga nini? Majini. Kweli Mayele kweli majini anayo. Ila mimi ninachotaka nikiseme, na jini moja linaitwa Sukurtiki na Funkantiki, na lingine linaitwa lile mboli na kwa Lugha linaitwa Siritati na Subiani.
Majini yapi ambayo anayo?
Yako haya na jini la kike. Ila majini kapewa Upiramidi wakaweka kimvuli cha Yanga. Ila mimi najua kuagua. Ila Mayele kwa kuwa ameniuzi, mimi naweza nikayatoa yote kakaa vizuri. Ila
Kwa hiyo huwezi kuagua tena majini ya Mayele sasa hizi.
majini ya Mayele mimi naweza nikayatoa aliyopewa na Upiramidi, wanasingizia nani? Yanga. Ila Mayele inabidi apige magoti kutoka Ubungo Plaza mpaka Jangwani. Kwa kuwa kashaizalilisha Yanga. Yanga sisi ni Waislamu, Yanga sisi tuna swali, sisi tunajenga mpaka misikiti, wanakuja kusema sisi hatujui majini ni nini. Ally Kamwe ni mtu wa Mungu, engineer mtu wa Mungu, JSM ni mtu wa Mungu, hawajui chochote.
Unaona kama una kitu hapa?
Bwana, hao wamemtupia majini kweli. Yanga wachawi, Yanga wana majini. Ukiangalia Fiston Kalala Mayele kwanza ni mchezaji mzuri sana. Unajua kwa nini, yani lazima tuseme why always Yanga? Kwa nini kila mchezaji ambaye akiondoka Yanga awe na romance yeye? Tumeona kwa wachezaji ambao wameachana nao Yanga, Yanga ndo klabu pekee ambao ndoa zake ni ngumu sana kuvunjika. Fiston Kalala Mayele mimi na uhakika kabisa kweli wamemtupia majini. Kwa sababu ukiangalia Ally Kamwe nakumbuka kwenye birthday, tena hiyo clip nayo mkitaka hata iwe faida kwa watazamaji na clip hapa.
Alisemaje Ally Kamwe?
Alisema Ally Kamwe, tena ngoja tunukuu kwa simu, nikutafutia hapa nikusikilizishe kwa faida ya mtazamaji. Hii kauli sio ya kimpira. Yeye ni msemaji mkubwa sana Ally Kamwe, ambaye anaangaliwa na jamii, ukiangalia hasa wana Yanga na wapenzi wote wa mpira. Ally Kamwe kauli hapa. Sikia sauti yake.
Bwana waandishi, mmerekodi hiyo eh? Sasa Mayele kama anataka laana aondoke.
Unanielewa? Kama anataka laana aondoke. Yeye ni nani?